Hata kama mwanaume amekukasirisha kiasi gani, kamwe usitamke kauli hizi tano. Kila ndoa au mahusiano yana changamoto zake. Kuna siku mtafarakana na mwanaume wako, kuna siku atakukwaza, na kuna siku utajikuta una hasira kali sana juu yake. Lakini pamoja na yote hayo, kuna maneno ambayo mwanamke anapaswa kuyazuilia kabisa mdomoni mwake, kwa sababu mwanaume anapoyasikia hudumu moyoni mwake kwa muda mrefu sana, hata kama anajifanya ameyasahau. Na hizi ndizo kauli tano hatari zaidi ambazo wanawake tunapaswa kuepuka nazo kuzitoa kwa wanaume zetu, mume au mpenzi wako. Namba 1. Katika wanaume na wewe ni mwanaume basi? Kiukweli hii kauli humvunjia mwanaume heshima ya msingi kabisa. Wanaume wengi huona wanaume wao ndio fahari kubwa, na ukimwambia si mwanaume wa kweli ni sawa na kumwambia hana maana kabisa. Hata kama atabaki kimya, moyo wake utajaa maumivu. Jinsi ya kuepuka: badala ya kumshambulia wanaume wake, eleza tatizo lako moja kwa moja. Mfano, nilijisikia vibaya uliponifanyia hivi, naomba tuzungumze. Simple like that. Mnayazungumza, mnayamaliza, kuliko kuongea maneno ya kashfa ambayo yatamuumiza moyo wake. Namba 2, ningejua nisingeolewa na wewe. Kauli hii humuumiza sana mwanaume kwa sababu mwanaume huamini kuwa ndoa au uhusiano wake ni uthibitisho wa mafanikio yake. Jinsi ya kuepuka: badala ya kutamka maneno makali, sema hivi: sasa hivi nina hasira sana, naomba muda wa kutulia ili tuongee vizuri. Namba 3, wewe ni bure kabisa, huna maana yoyote. Kauli hii ni mbaya sana kwa mwanaume. Kila mwanaume anatamani aonekane ana mchango, hata kama ni mdogo. Ukimwambia ni bure, unamnyima heshima na kujistahi kwake. Jinsi ya kuepuka: weka malalamiko yako kwenye tukio, si kwenye utu wake. Mfano, badala ya kusema wewe ni bure, sema kuna mambo ninahitaji msaada wako, lakini sijaona ukiyafanyia kazi. Namba 4, wanaume wenzako wamefanikiwa, ila wewe sasa sioni hata unafanya nini. Hii ni sumu kubwa kwa wanaume. Ukimwambia angalia fulani alivyo bora kuliko wewe, humfanya ajione mdogo, kupoteza kujiamini na hata kuanza kujitoa kwenye mahusiano. Jinsi ya kuepuka: thamini kile kidogo anachofanya na mwambie, nashukuru kwa jitihada zako, natamani tuongeze hiki na kile ili tufanikiwe zaidi. Namba 5 na mwisho kwa leo, ningepata mwanaume mwingine bora kuliko wewe ningeondoka. Hii kauli ni kama kisu moyoni mwa mwanaume. Ni tishio linalomuonyesha kuwa hauna thamani kwake na linaacha doa kubwa kwenye mapenzi. Hata kama msamaha utakuja, maneno haya hubaki kumbukumbu isiyofutika. Jinsi ya kuepuka: badala ya kutishia kuondoka, eleza hitaji lako. Mfano, nahitaji kujua kama naweza kutegemea upendo na msaada wako. Simple tu. Hayo maneno makali makali hayo achani nayo. Na hizi ndo kauli tano hatari kabisa ambazo wewe mwanamke hupaswi kumwambia mwanaume wako. Asante kwa kuungana nami mpaka mwisho wa video hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni kwenye channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi. Lakini pia usisahau kulike na kushare kwa watu wengi.